Sababu ya thamani yako, tunanunua kwa sababu ya thamani yako, tunauza kwa sababu ya thamani yako, tunafanya kazi kwa sababu ya thamani yako. Baba, tunapenda, tunapata kibali kila mahali kwa sababu ya thamani yako. Baba, asante kwa kuwa tunajenga, tunaendesha gari, tunalima, tunafanya kila kitu. Baba, kwa ajili ya thamani yako tunaipokea na tunaifurahia na tunaishangilia, maana ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa kwa damu yako. Yes. Ndio. Hivi hujui kama kuna gari tayari ilikuwepo, unaliita kwa jina linaitika? Naam, linaitika hivyo. Njoo, linakuja. Simama, linasimama. Si unajua tayari lilikuwepo. Ndio, sio kama nawafurahisha. Wala sio mawinguni, lilikuwepo tayari. Unaliambia please come, linakuja. Okay, stop. Nasema, open. I want to eat. You bila open, linaingia. Okay, go. Linaenda. Kabisa, sio kama nawatania. Na hiyo yote walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba Mungu ameshindwa ila wao wameweza, ili wote tukimbilie maisha yao. Lakini Mungu amesema la, ana akili huyo, amekuja yeye mwenyewe. Na ndio maana mimi jana nilipoona wanabeza kwamba Mungu hajali, nikawa mkali. Mungu amekuja, bila yeye tulikuwa hatuwezi. Lazima tukubali. Bila Mungu mwenyewe kuja tulikuwa hatuwezi. Walikuwa wameshatuzunguka. Kwa lazima tumshukuru Mungu kuja yeye mwenyewe. Na ameamua kuja katika taifa lililoonekana ni maskini kabisa. Tulioonekana hatuwezi, sasa Mungu ametuwezesha. Lazima tumwambie Mungu asante na nguvu kabisa. Kwa nataka sasa nikupitishe tunapataje hii majira ya mwanzo usio na uharibifu katika maisha ya kila mtakatifu. Tunapataje hii majira ya uhalisia wa kutembea na nani? Na Mungu. Tunatembeaje na hii nyota ya ukurasa mpya kwako wewe mtakatifu bila kuiba? Jana kuhani mmoja amenishuhudia, alikuwa anakuja mlima wangu wa moto. Jirani yake akampigia simu akamwambia, mama, mwanangu damu yake inaonekana kama maji. Yaani sio damu, inaonekana kama maji, niko Muhimbili hapa. Akamwambia baba kaja anaigeuza kuwa ya kwake sasa hivi. Akasema ndio wamechukua sasa, wanakwenda kuangalia ni kitu gani. Akamwambia yani by the time wanakuletea majibu, uniletee jibu kwamba itakuwa mambo ni mazuri. Yaani kabla hajafika hata mlima wangu wa moto hapo hapo. Akasema wameleta majibu, anasema hamna tatizo, kila kitu safi. Mimi ninaomba hivi, wewe usiyeamini acha kuamini, lakini wewe unayeamini usilie tena bila kuamini. Maana hata neno linasema hivi, aliye mchafu azidi kuwa mchafu, aliye mtakatifu azidi kutakaswa. Wewe umechagua nini? Haya, ulichochagua upokee asubuhi ya leo. Yes. Mwambie Mungu asante Baba, na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza kwa kuwa ni mwema. Unatuletea vitu vipya kabisa asubuhi ya leo. Ninasikia kutukuza na kubariki, nasikia kushangilia, maana Mungu umetupa vitu vizuri havijawahi kutokea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Sasa nataka nikusomee mistari vifungu vitatu, sawa? Alafu kaa, alafu nikuonyeshe ni jinsi gani utapata haya mambo matatu kwa mpigo. Katika kitabu cha Yakobo, nakusomea katika kitabu cha Yakobo, katika kitabu cha Yakobo mlango wa pili, mlango wa pili, nianze mstari wa 21.
Mstari wa 21. Alafu nitakusomea Ufunuo 7:4, alafu nitakusomea Ufunuo 21 kuanzia 10 kuendelea. Alafu nataka utafakari vizazi vinne vya kanisa kabla ya kizazi cha Mungu Baba. Na kusomea hiyo mistari mitatu au vifungu vitatu, alafu uwe makini kusikiliza, kwa sababu hapo nazungumzia kwenye level ya ufunuo. Sawa, eh? Ninakueleza chimbuko la leo kupata mwanzo usio na nini na uharibifu na uhalisia wa nani? Wa Mungu Baba utenda naye, na pia kupata nyota ya ukurasa mpya. Haya, naanza Ufunuo, Yakobo 2:21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Kwa hiyo aliyekuwa anahesabika kwamba ni baba wa kanisa katika vizazi vyote ni nani? Ibrahimu. Hilo huwezi kukataa. Nenda Amerika, nenda Ulaya, nenda Asia, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hili nataka kwanza uliweke leo pembeni, halafu utaona jinsi Mungu sasa anavyoiweka pembeni na kukupa mwanzo usio na nini na uharibifu. Halafu nitakuonyesha huyu aliyekuwa anaitwa baba yetu, jinsi ambavyo Mungu alikuwa hana la kufanya, ilikuwa lazima aje yeye mwenyewe, kwa sababu wote aliowatuma walizaliwa na nani? Ibrahimu. Hapo huwezi kukataa. Na neno lingine linasema neno hili limepitishwa kwenye tanuru mara ngapi? Mara saba, likaonekana ni kweli. Kwa hiyo hapo ulikuwa huwezi kukataa. Na hapo kuna shida, nitakuonyesha. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu alete mwanzo usio na nini? Na uharibifu, kwa sababu tu ya huu mstari. Haya, nenda tena, tunafuatilia hilo hilo. Hapo unaweza ukasema ni miaka 6,000. Je, kwenye level ya ufunuo inasemaje? Kuhusu hilo, level ya ufunuo inasemaje? Angalia Ufunuo 7 pale 4. Anasema nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Kwa hiyo hapa kabila inayozungumzwa ni ya nani? Ni ya Yuda, ya Reubeni, Gadi, Asher, Naftali, Manase, Simeon, Lawi, Isakari, Zabulon, Yusufu, Benjamin. Katika makabila haya walichaguliwa wangapi? Kila kabila. Sasa kwamba ndio tu wamepata nini? Kibali. Haya, angalia katika Ufunuo 21 kuanzia 10, anasema hivi: akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi safi katika bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 10 na ngapi? Na mbili za Waisraeli. Wengine wote ilikuwa inaonekana hawana nafasi katika ule mji mtakatifu. Hicho ndicho kiburi ambacho walikuwa nacho mpaka sasa hivi Waisraeli. Wewe ungeenda wapi? Yaani hata ukiangalia akili walionayo iko juu kwa akili ya dunia, na kiburi chao kiko wapi? Hapa. Hata wakitenda mabaya wanayatenda kwa kiburi kipi? Hiki hapa, kwamba wao hawahukumiwi, ni watoto wa nani? Wa Mungu kabisa, kwa sababu walikuwa wanasema Mungu ulipomuumba Adam aliharibu. Baba yetu Ibrahimu ndiye akakupatia nini? Akakupatia kanisa. Kwa hiyo sisi hata tufanye tunavyotaka. Maana katika Wagalatia 3:29 ndipo wamesimamia. Nataka uone kwa nini Mungu analeta vitu vipya. Unielewe vizuri eh? Maana usipandishe majina bila kujua chanzo chake ni wapi. Wagalatia 3:29 anasema hivi: na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Na ni warithi sawa sawa. Kwa hiyo aliyepewa ahadi sio Adam, ni nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Kwa hiyo hapa kulikuwa na tatizo. Sasa ngoja nikuonyeshe tatizo lilikuwa wapi, ambalo linalazimika Mungu sasa kuleta vitu vipya. Naanza sasa kuonyesha. Jambo la kwanza nimekuambia wote waliotumwa ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Vizazi vyote viwili. Kwa sababu na kizazi cha nne tulikuwa Wakristo, uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Maana ukisema si uzao wa Ibrahimu ulikuwa hupati kitu. Si ndio neno limesema hivyo? Haya, sasa angalia, Ibrahimu alizaa Israeli, lakini pia alizaa Ashuru. Alikuwa na mitala. Ibrahimu alikuwa na nini? Na mitala. Umesikia hii? Kinachosababisha Mungu alete nini? Vitu vipya. Katika Mwanzo 16:1 hapa alizaa Ashuru. Sawa? Sawa? Katika Mwanzo 21 hapa alizaa, naunganisha sasa ya hapa alizaa Israeli. Hapa naunganisha na Mwanzo 25. Umesikia? Lakini hapo hapo labda niache kwanza Mwanzo 21. Katika Mwanzo 25 alizaa weusi na weupe. Unasemaje hapo? Wakati sikia, anayesema anatakiwa ingie mji mtakatifu ni nani? Israeli. Ashuru anasema na sisi tulizaliwa na nani?
Na Ibrahimu.
Wazungu wanasema na sisi tulizaliwa na nani?
Na Ibrahimu.
Unasema na mistari wanakuonyesha. Kuna aliyefunguka.
Umekuwa
Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu Baba alete vitu vipya, aje yeye mwenyewe, kwa sababu huko kote nyuma mambo yale yale.
vipya mwenyewe. Umekuwa
Yaani unakataa kukataa, hili neno liko wazi.
wazi.
Yaani ni hivi, wale Wayahudi wanaojivunia kwamba ni sisi tu tunaingia mji mtakatifu pembeni, Waashuru wanaosema na sisi tulibarikiwa sana sana pembeni, Waisraeli wanaosema ni sisi pekee yetu pembeni, amekuja yeye mwenyewe na wale ambao hawakutegemewa kabisa, walioonekana hoi kabisa, yaani hata hawakuwahi kudhaniwa, hata hawakuwahi kudhaniwa kwamba wanaweza wakaja na kitu cha maana.
Mimi ninamwinua mnyonge ili mwenyewe. Anayesema nina hekima kuliko wengine, huyo namshusha.